La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 Allahu Rabbi walhamdulillah kafana al-qadiriyya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Rabbi walhamdulillah kafana al-qadiriyya. La ilaha illallah.
Mfano watoto wangapi hapo ukiangalia haraka haraka?
Wamefika 700. Ni vituo viko vitano toka mwaka 2013. Unajua serikali kila baada ya muda inaleta watoto kila siku, itategemea unaletewa wangapi, tunawachukua, wanaletwa na ustawi wa jamii tunawachukua. Na bahati nzuri kila kituo kina afisa ustawi wa jamii tumeweka, na kila kituo tuna madaktari tumewaajiri sisi kama ofisi, wanakwenda kupitia kuwaangalia watoto hawa, na kila kituo tumepeleka mabasi Costa za kwetu sisi tuliweza kutoa kama contribution za kuweza kuwapeleka kwenye mashule. Na pili, kila kituo kila baada ya miezi mitatu wanapelekwa shopping, wananunuliwa nguo zao, na kila mwisho wa mwezi wanapelekewa vyakula. Tumeajiri kabisa watu wa kuwa supply vyakula, maji, luku, kila kitu tunawafanyia sisi kama ofisi. Hatufanyi sisi kwa kutaka sifa, hapana. Sisi tunafanya kwa mujibu wa Qur'ani. Unajua sisi dini ya Kiislamu imetuamrisha ni lazima Muislamu mwenye uwezo wote lazima awasaidie hawa watoto.
Huo moyo wa kufanya yote haya, historia ya kwako wewe mpaka unaweza kufikia kufanya haya inatokea wapi? Lugumi alisoma wapi? Kuna watu wanatamani kujua Lugumi alikulia wapi? Lugumi alifanya kazi zipi na zipi? Kuwasaidia watu. Kuna watu wanasaidiwa, lakini wanatamani kujua ili kwamba wajue hawa watoto wanasaidiwa na Lugumi ambaye labda alilelewa kwenye familia.
Mimi nimezaliwa Magu, Mwanza. Tulizaliwa watoto zaidi ya 16.
Okay.
Bahati nzuri au bahati mbaya, Mwenyezi Mungu amewachukua wazazi wangu wote. Mama yangu alifariki kipindi cha ndugu yangu, kaka yangu, wakati nasumbuliwa na serikali kipindi kile.
Ni maisha ya kipindi cha JPM.
Ndiyo sasa Mwenyezi Mungu naye amuhifadhi.
Sana, yeah.
Sasa ni kawaida, unajua sisi wanadamu tumeumbiwa mauti. Ndio maana wanasema ukijikumbusha kufa utajizuia na maovu, au sivyo she? Anasema kinachovunja ladha ya matamanio ya dunia ni mauti bwana. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kijijini Mwanza, na bahati nzuri mimi nimesoma mpaka darasa la 7 tu. Kabisa kabisa la 7 tu, na Mungu akajalia.
Akili yote ni akili ya saba.
Unajua, na hili jambo linawasumbua watu. Kila mwanadamu unayemuona wewe amejaliwa riziki yake. Alichokipanga Mungu kwangu kitakuwa. Wewe kasirika, nuna, fanya unavyofanya, lakini siku ya Mungu aliyotaka lazima itakuwa. Ndio Mungu alivyopanga. Kwa hiyo Mungu huyu akatuamrisha sisi tuweze kuwa na hawa watoto, na ndio maana unaona darasa la 7 tunafanya biashara.
Darasa la saba.
Sisi sio wezi, hatujawahi kumtapeli mtu, hatujawahi kumfitini mtu, hatujawahi kufanya chochote, na hatutegemei. Sisi tukiwa na ziki yetu tutakaa na ziki yetu na watoto wetu. Huwa tunakwama. Unaishe. Nakumbuka kipindi cha nyuma tulikwama. Tulikwama. Tukatoka kwenye kula nyama, kuku, mayai, tulikuwa tunakula kila siku dagaa, maharage, dagaa, maharage.
Ni kwamba hawa watoto sio kwamba unawafanyia leo tu, ni kwamba uwaga.
Siku zote, siku zote.
Hawa watoto shehe, sio kama eti wanakula eti sijui kitu gani. Hawa watoto wanakula kuku, wanakula mayai kila siku ya Mungu. Hawa waulize. Kila siku wanakunywa juisi. Hakuna ya huyu eti apate hiki, huyu wote wanapata yale yale. Na nguo wanapata sawa. Na vyakula wanapata sawa.
Eti nina nguo na vyote mnapata.
Vyakula na nguo.
Kikwete kanisaidia sana, Mama Samia ametusaidia sana. Si ndio shehe? Kuna wakati sisi tunakwama vyakula hapa, tunakuwa hatuna hela. Tukiomba nje, tukichelewesha kupewa hela, tunamuomba huyu mama. Nakumbuka kwenye ilikuwa ni siku ya Idi ile. Ilikuwa Idi, huyu mama katusaidia ng'ombe tena nyingi.
Kwa hiyo kuna muda waga unateseka kwa ajili ya kuhudumia watu.
Kabisa.
Yaani kuna muda akili nafasi.
Kabisa. Nakutwa sina hela, mambo yamekuwa magumu, ni kawaida.
Watoto wanakulilia afu wewe huna uwezo kuambia kwamba siwezi.
Mwe tumekwama, tumempigia simu huyu mama. Tumemtafuta katibu wake. Huyo katibu amemfikishia message huyu mama. Huyu mama katutumia ng'ombe, katutumia mchele, katutumia kila kitu, kila kituo kimepata.
Na tukirudi kwenye issue ya hao watoto ambao wanawalea, vipi baada ya wao, najua wengi wanasoma hapa, labda future zao zikoje, unaziangaliaje?
Sasa hawa watoto kuna baadhi mimi nawalipia ada, na wanapokuwa hawa watoto sio kwamba tunawasaidia tunafika wakati tunawaacha, tunawasomesha. Ikifika wakati wa chuo atakachokwenda kukisoma huko, akimaliza tunampatia mtaji, si ndio shehe? Tunampatia mtaji, tunampangishia nyumba, tunamnunulia furniture. Baadhi wengine tumewaozesha, na baadhi wengine tumewatafutia makazi huko kwa watu wanafanya
Hii itaendelea kwa muda gani?
mpaka Mungu anichukue.
Una familia?
Ndio, watatu wako Canada, wawili wako Switzerland wa kuzaa, mmoja yuko Uingereza, wawili watatu wako hapa hapa. Kwa hiyo watoto wote hawa wanawajua ndugu zao.
Ushaongeza kwenye familia yako.
Wanawajua, na ikifika wakati wa birthday, si tunafanya kabisa na mnacheza na wao. Wanawajua.
Okay?
Na mwezi ujao wote wanakuja, watakuja watakaa na wao.
Hii Disemba sikukuu.
Ndio, wiki ijayo wako hapa.
Okay, baada ya kukutana kama hivi, labda siku kama leo, waga kitu gani kingine huwa unawafanyia?
Tukimaliza sasa hivi tuna rehemu waliokufa, waliofariki, wazazi wetu, wazazi wao. Tukimaliza tunaiombea nchi, tunasoma dua, tunasema ya Rabbi tujalie nchi yetu ipate mtawala mwema. Kama ni watawala waliopo waongoze watu kwa wema. Na tunaombea mvua. Tukimaliza tunasoma kuombea watu wote walioko mahospitali, Mwenyezi Mungu awape nafuu ya maradhi yao. Tukimaliza hapa sasa hivi, tukimaliza kusoma dua, tutakula lunch. Tukimaliza lunch tunakwenda kuswim. Tuna swimming pool kwa nyumba kubwa tu.
Kwa ajili uliandaa kwa ajili ya watoto.
Hata hii nyumba nimeinua imekuta na swimming. Yaani hao watoto humu kwao.
Huyu anaitwa nani eti?
Halo.
Saidi Amadi Lugumi.
Huyu anaitwa nani?
Anakuuliza jina.
Raymond.
Mategemeo ya haya yote kwako wewe ni nini?
Kila mwanadamu unayemuona wewe, Mungu amemjalia riziki yake. Hizi hela zangu mimi naamini sio zangu. Hizi hela zao hao. Mimi nimehaso kweli brother, sana.
Niambie.
Sana. Sifikiri kumdhulumu mtu, sifikiri kuchukua riski ya mtu, sifikiri kumfitini mtu. Mdomo huo hauwezi kumfitini mtu. Japokuwa watu wengi wanaishi kwa fitina na nini, sisi hatufikiri vitu vya namna hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zaidia Nuru Hassan Ijango. Ni mlezi mkuu, mama, shangazi, bibi, baba, nitokeaye katika kituo cha Zaidia Orphanage Center. Mtu akikufanyia kitu kizuri lazima umlipe. Namshukuru huyu bwana Saidi Lugumi, siku ya leo katualika umati wa watoto Mauladul Yatim kwa ajili ya hisani kubwa, na yeye ni muhisani mkubwa mwenye moyo wa kipekee kabisa. Kwa mambo hata tukitaja nikadadabua siwezi kumaliza katika siku ya leo. Na siku ya leo kama ilivyo kawaida yake katualika watoto waweze kupata chochote kile, waweze kufurahika.
Nao wajisikie furaha na faraja kubwa tukiwa kwenye maeneo yake hapa. Baba huyu Mungu amlipe Said Hamadi Lugumi kwa mema anayoyafanya.
Ni mara ya kwanza kufika hapa mama?
Hapana. Yaani hii imekuwa ni ada, watoto imekuwa ndo sio kama huu ni mji wao. Kukaa na muda fulani kufikiria kwamba vijana hawa wanataka wabadilishe mazingira, watoke waliko basi wapate hata kubadilisha mazingira. Hapa ni kwao na watoto. Huyu ni baba wa watoto. Ni mara kwa mara, ni safari ambazo hatuwezi tukazihesabu, hazina kifani. Huwa tunakuja mara kwa mara na anawatendea wema watoto. Mungu amlipe.
Kwanza nashukuru tumealikwa hapa kwa mfadhili wetu Said Hamadi Lugumi, na huwa anafanya siku zote swala hili la kuwaita watoto kuwa pamoja, kula pamoja, kufurahi nao, kucheza nao. Hilo tunashukuru na kutusaidia mambo mengi sana juu ya watoto. Tunashukuru sana.
Kitu gani cha tofauti ambacho leo kimefanyika hapa? Tofauti na siku zote ambazo unasema labda anakuja anafanya.
Kwa kweli tofauti sijaiona. Kwa sababu gani? Kila siku tunapata zawadi na anatoa zawadi ni yeye. Leo tunakuja kama hivi tunaona mchele, lakini kesho tunakuja tunaona nguo, tunaona nguo za ndani za watoto. Sawa, ni vitu vingi sana ambavyo anavifanya.
Kwa hiyo nyie hapa kama ni nyumbani kwenu.
Hapa ni nyumbani kabisa, na vizuri zaidi kwamba huyu ni mlezi ambaye hana ufaa zaidi kuwalea watoto. Ukitizama wenyewe hapa ni watoto karibia 700 na kitu wanafika, ukiachana na walezi. Kwa hiyo takriban tupo watu wengi sana. Lakini cha kusema zaidi kwamba sijawahi kuona mtu ambaye anasaidia watoto wengi kama huyu bana, amejitolea kwa dhati. Mtoto mmoja wawili mtu anawashinda nyumbani, lakini yeye kubeba watoto wote hawa si mchezo. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Na baada ya hapo huwaga anaendelea kufuatilia au
Baada ya hapo sio kwamba ndio imeishia labda kutualika hapa, yeye anatuhudumia. Nikisema anatuhudumia, anatuhudumia kila kitu. Umeelewa? Anatuhudumia kila kitu na anatembelea vituo, anakuja. Sio kwamba ndio kama anatuita hapa ndio basi, hapana. Yeye anakuwa anatumisi tu kwa wote kwa pamoja, anatukusanya, tunakuja kufurahi naye.
Kwa jina naitwa Rashidi Hamisi Yakungwa na ni mlezi mkuu wa kituo cha Al-Hidayah Orphanage Center Chanika Zingiziwa. Leo hii tuko hapa kwa mzee wetu Lugumi kwa ajili ya kushiriki pamoja na watoto hawa mayatima na kufanya dua kwa pamoja ili penye mazito Mungu atufanyie wepesi kwa sote. Hii sio mara ya kwanza, hii ni zaidi ya mara moja. Kabla hatujapata usafiri mpaka alipotununulia usafiri, kila anapotuhitaji tunashiriki na mzee pamoja ili kuona watoto wake wanaendeleaje. Toka tupate tukio la kuunguliwa kituo chetu moto, amelisimamia hilo kurudisha majengo ya watoto kuishi kwa usalama na kuhakikisha wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanaenda shule wakiwa safi na salama.